Wagonjwa wengi wa kifafa hawawezi kumudu gharama ya matibabu humu nchini kutokana na umaskini na uhaba wa dawa. Ugonjwa huo wa ubongo ambao husababisha unyanyapaa ni changamoto kuu katika jamii. Wakazi wa Busia wamehimizwa kukomesha dhana potofu kwa ugonjwa huo husababishwa na laana au uchawi.
Katika gereza hili la Korinda viungani mwa mji wa Busia, baadhi ya wafungwa wameathirika na ugonjwa wa kifafa. Kwenye hafla hii iliyoandaliwa na shirika la Kenya Association for the Welfare of People with Epilepsy, wafungwa hawa 690 walipata fursa ya kufahamu vema ugonjwa wa kifafa, jinsi ya kushughulikia wagonjwa hao na matibabu ya ugonjwa huo hata wakiwa gerezani.
Some of the challenges that we have majorly is access of anti-seizure medicines, which some people might not really afford, and even availability of this medicine is usually a challenge.
Tabani amesema kuwa wanajitahidi kuona kwamba unyanyapaa unakomeshwa kupitia kwa hamasa za mara kwa mara kwa jamii, huku akisikitika kwamba uhaba wa madawa hayo unahujumu juhudi zao za kupunguza ugonjwa huo kupitia matibabu.
We want to flush these people from the community waweze kutafuta matibabu, and that's why we involve the community health promoters. So hawa wataweza kutoa wagonjwa kule nyumbani waweze kuwaleta hospitalini wapate matibabu.
Naye afisa anayesimamia magonjwa yasiyoambukizwa katika kaunti ya Busia, Grace Midambo, amesisitiza kuwa ugonjwa huo una tiba, akiitaka jamii kuwakumbatia wagonjwa wa kifafa pasi na kuwatenga ili kupunguza unyanyapaa.
Wasiwasi ya community ilikuwa kwamba ugonjwa huu hautibiki. Hawana huu ujumbe ya kwamba unaweza tibika, sasa wanajificha.
Amewataka wazazi walio na watoto wenye ugonjwa wa kifafa kuwapeleka katika vituo vya afya ili kupata tiba.
Sasa mimi nawahimiza tu wale ambao mko na watoto nyumbani ambao wako na ugonjwa wa epilepsy, ugonjwa huu wa kifafa, walete hospitalini ili sisi kama madaktari tuweze sasa kuwashughulikia hapa hospitalini.
Kwenye hafla hii wafungwa walipata fursa ya kuuliza maswali kuhusu ugonjwa wa kifafa na kufichua dhana potovu zinazohusishwa na ugonjwa huo gerezani.
20 years ikiwa nina meza hizi madawa type mbili, huwa nikienda hospitali nakosa moja, inabidi inunue. Sasa usaidizi naweza kupata wapi?
Nyinyi kama wakurugenzi ama madaktari mtamobilize aje kama watu sisi tukae yani friendship na watu?
Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka gereza la Korinda, Busia.